Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, in this video, don't try to swipe it up. Mambo yamechemka. Mambo yamechemka. Nikikwambia mambo yamechemka, ujue ni kubaya. I don't know William Ruto anaenda kutumia mbinu gani kuwin support ya Wakenya. Because combination ambayo iko saizi pale Nanyuki, Rigathi Gachagua, Stephen Kalonzo, Natembeya, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa. Unaniambia nini sasa? Even kabla tuangalie kila kitu guys in this video, first of all, Rigathi Gachagua alikuwa Nairobi County yesterday. And Rigathi Gachagua assured Kenyans kwamba anaenda kuwork na Babu Owino pamoja na Jalas. Because even if Raila Amolo Odinga ameendorse Johnson Sakaja, but ukweli wa mambo ni kwamba Raila Amolo Odinga amedidimia kisiasa. Huyu ni mtu ambaye watu wameanza kumunfollow. Unaona watu wangu, hiyo ndio kitu inafaa uelewe kwanza. So William Ruto anasapotiwa na mtu ambaye watu wameanza kufanya kumunfollow. Unaona watu wangu? So ni kubaya tena zaidi. Sikiza.
Nairobi, we restore the glory of the city in the sun. Tuhakikishe ya kwamba watu ya Nairobi wanapata huduma zile ambaye zinatakikana. And we are going to do that not because we are voters here, but we are stakeholders here. We have homes here. Watoto wetu wamezaliwa kwa hii city, tumewalea hapa, mali yetu yote iko kwa hii jiji. We are stakeholders of this city. Na mambo Nairobi ikienda sawasawa, even ourselves we are happy. Tukiona haiendi sawasawa, lazima tutafanya kazi ya kurekebisha. Kwa hivyo nobody should worry ama aulize ni nini why we have that interest is because we are stakeholders of this city and it is the seat of government, the capital city of Kenya, and all of us are stakeholders in this Nairobi. Na kwa hivyo tutakuwa tukiendelea pamoja. Tuna uchaguzi uliisha, tutangojea ile uchaguzi itakuja huko. For now kazi yetu ni maendeleo. Tutafanya kazi na kiongozi wowote, akuwe wa chama ile, akuwe wa chama hii, we don't care. This is a time to serve the people of Kenya, and we shall work with all elected leaders irrespective of their political affiliation. Kwa hivyo Mama Passaris, tutafanya kazi na wewe. Mheshimiwa Jalango, tutafanya kazi na wewe. Beatrice Elachi, tutafanya kazi na wewe. Hata hii kijana anaitwa Babu Owino ninamtafuta akuje tufanye kazi pamoja. There is no problem. Iko makosa tukifanya kazi pamoja?
Unaona watu wangu? So in this video tunataka kucover kila kitu and don't try to swipe up hii video because mambo yamechemka upande wa Nanyuki. Tunataka tusikize jinsi ambavyo William Ruto anakuwa destroyed pale. Jinsi ambavyo residents wa pale wanalilia Fred Matiang'i, Stephen Kalonzo, Rigathi Gachagua na hiyo timu nyingine yote Natembeya. So guys, kabla tuangalie and show my like video kama kawaida, have been telling you that hii channel guys, without your support hii channel ingekuwa imezima completely. So nasema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tunaenda kuchukua kulike video, acha Mungu aweze kuonekana na kutetea saa hii kwa minajili ya kufanikiwa hapa nchini Kenya. Chochote yenye utakiguza, acha Mungu aweze kutangulia ili uweze kuprosper. Na wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys, kwa mimi mikunjufu and show mna subscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Without wasting time guys, kabla tuangalie jinsi ambavyo mambo yanachemka pale Nanyuki, because in this video you're going to be shocked guys. Kabla tuangalie, I want you to pay attention to Edwin Sifuna. Ndio utambue ya kwamba William Ruto hatakuwa na any support from 2026 next year. Because Raila Odinga anacheza na akili yake. Raila Odinga anakula kula tu. Because ako na hasira ya mambo ya Rigathi Gachagua kwamba tumeweka mitego kila mahali. So Raila Odinga anajaribu kula kwa William Ruto zaidi. In 2026 atakuwa anamgeuka completely. Hii ni message ya Edwin Sifuna. Na ni message ambayo Edwin Sifuna pia amekuwa kila mara anajaribu kudeliver. And this is ni baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kuonekana pale Machakos na Edwin Sifuna. Kisha baada ya kudrop a bombshell kama hii, sikiza.
Gizi naona huyo kijana wengine kutoka Murang'a anasema tu ukitaka kuwa rais kuwa na Gachagua na Kalonzo. Wewe hivyo ndio nimetoka bwana. Poa, poa kabisa. Nchi hii inaweza kuchomeka ikiwa kama watu hawajajihadhari sana. Unajua hii demokrasia tunajenga katika taifa letu, tumetoka naye mbali. Zamani ilikuwa ukisema tu ngwe ndani, ngwe ndani, kati ile ambayo simba alikuwa na meno na makucha.
Hiyo simba tuling'oa meno, hata makucha tukakata. Sasa hivi tuko na simba kibogoyo.
So baada ya Raila Odinga ku drop your bombshell to William Samoei Arap Ruto, ametumanisha Edwin Sifuna to deliver a strong bold message to Kenyans and to William Samoei Arap Ruto. Akaye kijua. Sikiza.
Ni kama umefinywa, tuambie tu kweli.
Kwa nini?
Wakati wa speech yako nilisikia ukisema mimi on as a Secretary General ODM, not mimi. Kwa hivyo hii kutoka kwako ilikuwa speech.
Hapana, si unajua mimi kama SG sijizungumziangi. Chama inakaa inasema hii ndio mwelekeo. Wewe unatoa maoni yako, wengine pia wanatoa yao, alafu msimamo ina nini?
Na roho yako iko wapi? Na roho yako iko wapi?
Roho yangu niko nayo hapo.
Roho yako iko pande gani?
Nimekuja naye. Nimekuja naye.
Fungua roho, fungua roho mheshimiwa.
Mimi roho yangu unajua ile inaitwa nini, msimamo wangu si ati ni kitu ati ni siri. Nilishasema kitambo na wanaume hufai ikawa ukirudia mambo.
Na ukarudia asubuhi.
Sasa hivi tunakaa tungoje tu 2027. Mimi nangoja sana mpewe kura nyi watu. Nataka tu ni mkatiwe kura yako tu upewe.
Ai.
Nataka kuona vile utapita. Sasa hii ID wanasema ni free. Watu wapewe kura.
Lakini msimamo, tukipata watu kama wewe,
Mheshimiwa, kuwa na hiyo roho. Unaenda mbali. Unajua kuna vijana wase mtu mkabila, tunasikia poa.
tukipata mtu kama wewe watano tu.
Saa hii hakuna kubembeleza mtu achukue ID kwa sababu vitu ikiharibika hii Kenya zinaharibikia kila mtu. Alafu unakaa miaka 5 ukilia ati vitu imeharibika. Ukipewa ballot wewe uharibu, usikuje kulia.
Wewe mheshimiwa, mimi maoni yangu shika na kina Onyonka, hiyo hiyo league na kina Babu.
Onyonka ni mtu wa ODM, Babu ni mtu wa ODM.
Yes.
Hapo sasa, hapo.
Hiyo sasa
Unataka tushikane kupita hapo? Haya.
wewe ulenge mheshimiwa, striker.
Shaleni.
Unaona watu wangu? So huyo ni Edwin Sifuna na Raila Odinga ndo yuko ndani yake. Kumaanisha Raila Odinga pia ndio anadidimia, but anajua vizuri tena zaidi yeye anaenda kudump William Samoei Arap Ruto. So William Ruto will be one term president. Na tukielekea pale Nanyuki mambo yamekataa. Hawa majamaa wana destroy William Ruto pale. Sikiza mambo.
Ndume yetu tunaambia Kalonzo Musyoka atafute George Natembeya, si ndio? Atafuta mtu anaitwa Peter Munya, si ndio? Kutoka hapo atutafute sisi wananchi tumalize hiyo debe asubuhi na mapema ndani ndani.
Asante. Thank you. Ngoja msalimiwe na wakili Njiru Ndegwa. Njiru, Njiru.
Watu wa Laikipia mjambo, itungati cia Laikipia muriega muriega o rĩngĩ nĩ mwĩbarĩrie tũrute mũndũ wĩtagwo Kasongo. Nĩ mũrakena nĩ ũrĩa andũ manyu mararutwo wĩra-inĩ. Wacha niwaulize, kama mko na mtu ambaye anamwakilisha katika hii serikali ya Kasongo, kwa nini watu wetu wanatolewa katika viti vyao? Wangapi wanataka tumtoe Kasongo? Wangapi wanasema Ruto must go? Ruto must go! Ruto must go! Ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya. DJ, DJ, ithuĩ no ithuĩ. Halo, halo, najua kunanyesha, tutaki kuongea sana, lakini sisi tumeshikana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Halo, niongee, niongee. Munataka tushikane tupeleke William Ruto nyumbani? Mutashikilia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mutashikilia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mutashikilia Mheshimiwa Martha Karua, mutashikilia Mheshimiwa Eugene Wamalwa, mutashikilia Mheshimiwa Natembeya, mutashikilia Mheshimiwa Matiang'i, watashikilia Mheshimiwa Matiang'i. Wangapi wanasema Ruto must go? Ruto must go. Niwaulize, huyu jamaa anaona sisi ni mafala sana. Ati anasema ya sasa kuwa anafanya photocopy ya chapati. Huyo ni ujinga, si ujinga? Huo ni ushenzi, si ushenzi? Huyo ni ukumbavu, sio ukumbavu? Kasongo must go. Mulidanganywa mtawekwa pesa mfukoni, umewekwa. Muko na pesa mfukoni, mmetolewa CRB. Huyu mtu ni mwizi, sio mwizi? Ni katili, sio katili? Ni muuaji, sio muuaji? Ametuzoea, ametuzoea, ametuzoea. Kasongo ametuzoea, Kasongo ametuzoea. Ruto must go! Ruto must go!
Asanteni, ngoja Wangui na yeye Awasalimie. Na pia tuko na niwaonyesha wale wengine, Zakari Kogi, alafu tuko na Githaiga, chairman wa Thigithu.
Laikipia eh!
Haya,
Laikipia! Wapi nduru ya Stephen Kalonzo Musyoka? Wapi nduru ya the sixth president of the Republic of Kenya? Tutampea kura, tutampea. Tutampea kura. Mtaamka hivi hivi.
I think Junior, kuja hapa.
Nimefurahia sana watu ya Laikipia na tunawapenda sana. Na mukahe kura nĩguo. Mũrenda nĩ mũkanjĩra gĩtĩ kĩrĩa tũkũrũgama nĩguo.
Kimbilia Junior.
Nawapenda sana na asanteni sana.
Huyu. Thank you. Mnataka kusikia Ngaruiya Junior? Ngaruiya Junior huyo, ngoja tu asalimie dakika moja.
Mũrĩega nyũmba ya Mũbithai. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ndamuona njĩtagwo Ngaruiya, auga njĩtagwo Ngaruiya, nĩ tumĩte UDA. Wacha nione mikono ya watu ambao wametoka UDA, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Tindero twĩ na mũrata ũtahana tarĩa angĩ, ĩniĩ Jesũ nĩrĩo rĩtwa, ai nowe mũtũhoeri. Geithia mũndũ aha ũmwĩre nĩ ũmwe ĩhĩ we moko na asanteni sana, tuko nyuma ya Kalonzo Musyoka.
Thank you. Kwa hivyo watu wa Nanyuki, kwa sababu ya mvua, hebu tuangalie hata pande hii, tusalimiane, mtuone vizuri. Asanteni. Hakuna mvua, hakuna mvua, mvua hata imeenda. Kwa hivyo tume.
Unaona watu wangu, so ni kubaya tena zaidi. Siku njema, bye bye.
From that name ulimjua mtu alikusaidia, ameongea na watu yake wote wamekusaidia, unajifanya sasa hata humjui jina yake, unamuita nini? It is true what you have said. Sisi tegemeo letu ni Mungu, kwa sababu hao binadamu sasa tumekuwa na wasiwasi sana. How to trust in the future. Some of us, especially watu ya hii region, tumekuwa na wasiwasi sana. Sasa mtu yote akija kumkubali, tutafanya uchunguzi kabisa kabisa, pole pole, hatutakuwa na haraka. Tutataka kujua baba yako ni nani, ni wa CMA ama ni wa PSMF, mamake ni wa Shwa ama ni wa Guild, ni wa Full Gospel ama ni wa Deliverance. Akiwa standard 4 alikuwa anaiba kalamu ya kijana mwenzake. We will be very careful in future. Tukikubali mtu hatujui vizuri, tutakagua pole pole na kuomba Mungu atusaidie so that we know whom we are dealing with, because ile tumeona imetia hii watu yote hasara kubwa sana, kwa sababu tunajifanya tunajua mtu anakuwa ni mwingine. Umesema vizuri mambo ya kidney, it is true. Unapewa figo, nasema twende nikurudishi. Sisi tulikuwa hapo tumesaidia mtu, tumempatia kura, tumefika pale nasema kura yenu fanyeni nini? Chukueni. Your sermon was spot on. Na tumekubali tutasameheana kabisa. We love, tutasamea kila mtu. Lakini kusahau ni shida. Kwanza wale wamesaliti hii jamii yetu, mnaweza sahau? Wale wamesaliti hii jamii, wale walituambia watatuweka pesa kwa mfuko, wakakuja ile kidogo tulikuwa nayo wakafanya nini? Mtasamehea, mtasahau? Hatuwezi. So we will try, Presiding Bishop, to forgive. But there is one thing we are having a problem. Maybe hii maombi utatuombea, utatusaidia. There is one thing we are unable to forgive. Lakini vile umesema mtatuombea with all these bishops, maybe mtaguza roho zetu Tuweze kusamehea. Kuteka watoto wetu nyara na kuua hawa, hiyo tuko na shida kusamehea, lakini si tutaombewa? Ukituombea labda tutasamehea hiyo, kwa sababu hao watoto hawana makosa, hao ni watoto wetu. Wanasema Kenya haiendi mzuri, wanasema SHIF haifanyi kazi, wamesema hii mambo ya manyumba hatutaki, mambo ya barabara tulidanganywa, Kenya haiendi mzuri, rekebisha. Watoto wachanga miaka 18, 19, 20, 21 wanatekwa nyara, wanauawa. Sasa Bishop, hata kama unatuambia tusamehe, tumekubali, lakini kusamehea yule anateka watoto nyara na kuua watoto wetu ambaye hawana hatia, hiyo labda ukituombea leo utaomba tuone kama utagusa roho zetu. Kati kwa andu aitu itukihoerwo. Bwana Methu, msijali wale mmetolewa kwa viti, hizo viti ni maua. Ile kiti ya maana ni ile umepewa na watu ya Nyandarua.
Hata kama watu unaweza wategemea, unaweza kuwa mnakaa na mtu na hujue maneno anakupangia. Wewe unafikiria anakupangia maneno mzuri, kumbe anakupangia maneno mbaya. Unaweza fikiria ni rafiki yako, kumbe hapana rafiki yako. Nikaambia ndugu yangu Senator wa Kiambu, Senator Karungo Thang'wa. Unajua last week General Overseer tulikuwa ndio tunarudi bunge. Sasa on Thursday mimi na Karungo Thang'wa tulikuwa tumekaa pale kwa cafeteria ya bunge, tukigojea ndio tuingie bunge saa 8:30. Sasa wakati tunakunywa chai, kiongozi wa bunge anaitwa Aaron Cheruiyot akakuja akatusalimia, mpaka akatusalimia hivyo ya kukumbatiana. Akatusalimia, habari zenu, asanteni sana mmerudi. Habari ya Wamunyoro tukasema iko sawa sawa. Hasa viongozi wanu twendeni bunge. Kumbe kufika bunge, yeye pamoja na Rais William Ruto tayari wameshatutoa kwa kamati. Watu ambao walikuwa wanatusalimia na wanatukambatia. Sasa kumbe mimi nimekubaliana tu na wewe vile umesema, maneno ya mtu ni maneno ngumu. Unaweza fikiria mko pamoja, kumbe mmeshapitana zaidi sana. Lakini ukasema, na hiyo ndio kitu mimi nataka nikwambie Karungo. Hata kama mimi sijui maneno mingi, General Overseer ukirudi kwenu amesema, hata kama wewe umetolewa kuwa chairman, Mungu amesema anakupenda hivyo hivyo. Hata kama watu wengine wanasema huko Wamunyoro sijui iko shida gani, Mungu amesema hivyo hivyo ukae Wamunyoro, Mungu anakupenda hivyo hivyo na uendelee hivyo hivyo. Na mwisho, General Overseer, kwa watu ambao wako hapa na wanataka hata wao wapate connection ya kwenda mahali fulani, ingekuwa miezi mingi huko nyuma, labda tungewasaidia kwenda huko Karen, labda tungewasaidia kwenda huko State House. Lakini saa hii ile connection yenye tuko nayo, watu wenye wako hapa, tunaweza kupeleka Wamunyoro anytime ukitaka,